Blaza. Blaza wewe.
Lakini alichotafsiri mwamuzi ni kwamba
Blaza.
Ambie.
Sasa hivi blaza.
alikuwa anataka kucheza mpira pasina kutazama usalama wa mwenzake,
Blaza. Samani blaza.
Bila samani.
ndicho ambacho mwamuzi wa kati amekitafsiri.
Mimi natafuta kazi blaza.
Nyuma ya mpira ni mwamba kabisa, anaitwa Benito Ronaldo, mpira
Kazi jamangu, kazi gani jamangu?
Blaza kwa ishia kudima, iya kuyewelisa lwa.
kwenda mbele kule sasa, hesabu zilizoongezwa tayari zimemalizika na mwamuzi wa kati anapuliza kipenga
Lugha gani hiyo jamangu? Mbona kama sielewi? Ongea Kiswahili basi nikuelewe.
Yaani
akiashiria kusema mchezo huu umemalizika. Wanagawana alama 1-1,
ya kuchunga
Ya kuchunga.
na kwa wakati hiyo tunawatazama FC Koroma wakiwa na pointi zao 28,
hata ya kuchuma isarwa.
Aisee, ungefafanua vizuri nikuelewe basi.
wakati tukiwaangalia vijana wa Utusi
Unajua tena nani? Kuna mtu amenisubiri pale.
Blaza
Boxing Club
Nataka niwahi.
yoyote kazi mimi naweza blaza.
watakuwa na alama 32.
Naomba nisaidie blaza.
Lakini sasa hivi sasa ukiangalia umekuja muda umeenda, tumesha nani? Tumeshalima mipunga, tumemaliza labda kazi ya mavuno.
0-0. Mechi imemalizika na tuseme asante, tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa
Blaza mimi yoyote ile hata ukisema kubeba mawe naweza nayo.
Ah, nimekumbuka.
Azam TV.
Hem, sikia nikwambie. Kuna jamaa wangu mmoja hivi ana connection nyingi sana. Najua pale kazi utapata. Twenzetu mwanangu.
Hapo nitafurahi. Ni wapi blaza?
Hapo tu nyumbani kwake. Twende nikupeleke, sio mbali. Yaani pale ni uhakika pale twenzetu.
Nitafurahi blaza.
Mambo ya njaa nini mazaga, mambo ya ubao ubao namna gani ile?
Sasa kuhaya mani.
Ambie jamangu.
Moto wenyewe umezima nini namna gani?
Harakati zinaendaje?
Ah, shwari mwangu.
Ah, mwanangu muda wote tulivyoachana ndo nilikuwa naenda kule. Huyu bibi si.
Blaza, mbona wananinyanyasa sasa?
Huyu jamaa bwana ni mgeni wetu huyu anatafuta kazi.
Anatafuta kazi hapa ndo panachaka kazi.
Ah, sasa nilimuelekeza kwamba kuna mshikaji fulani twende, labda yule anakuaga na mambo mengi anaweza akakusaidia kazi. Nikamwambia twende kuna mshikaji.
Oh, wanakuaga wezi hapa.
Ah,
Wanakuaga wezi hapa.
Blaza, mimi sio mwizi blaza.
lakini kwa unapomwangalia tu kama mwaminifu, jaribu kumnani kutafuta kazi.
Mimi nimekuja kutafuta kazi kweli.
Umekuja kutafuta kazi. Huko ulikotoka kote hamna kazi.
Ndiyo blaza. Blaza, nimetoka kweli nyumbani. Nilivyokuta maisha magumu, nikaamua nisafiri.
Nyoosha Kiswahili, mbona ya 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 unashindwa kuongea vizuri? Unanikera.
Nasema hivi, yaani nimetoka nyumbani, nimekuja nimesikia huku
Ila huku
Ah, huyu analia.
kuna kazi.
Oya, oi. Ingia luga lugha mwenzenu huyu hapa ananiletea mambo ya tantalia, mimi simuwezi.
nikwambia kitu kimoja.
Ah.
Wewe ni aje mwanangu?
Ah, fresh jamangu vipi?
Uko poa kabisa mwanangu?
Ah, tupo jamangu.
Ah, mwanangu unazaga lenyewe mwanangu hapa ndo anananili mshikaji wako hapa, unajua tena.
Ah, ndo jamangu nimkuta hapa alikuwa anarekebisha rekebisha.
Ah, ameelekea wapi kwanza?
Ah, niliona alielekea huku. Kumbe ulikuwa ndani.
Eh, nilikuwa ndani ni chill mwanangu. Unajua tena nilikuwa ndani.
Sasa jamani, nilimuelekeza bwana huyu mshikaji, tumekutana tu pale njiani, kwa nataka niende shamba.
Eh?
Tukakutana naye akasema blaza, hapa samahani, naomba kazi. Sasa nikafikiria, nikamwambia kuna jamaa wangu ana connection, anakuwa na kazi kazi kibao, hebu twende nikupeleke tukaangalie kama atakuwepo, kama atakuwa na kazi nahisi atakusaidia. Twenzetu. Ndio nimemleta hapa.
Lakini sasa hivi
Sawa mwanangu.
Unaweza kaongea naye labda.
Uko poa mwanangu?
niko safi kabisa blaza.
Mbona kama unatetemeka ni aje?
Blaza, sitetemeki blaza.
Eh? Sawa yani limeisha unahitaji kazi gani?
Blaza, mimi kazi zote nafanya hapo, isha kudima, kukonza ulikuozga hadi vilio naweza.
Oa. Yaani ile hizo nembo zako mwanangu unaleta kunipiga kichaga mwanangu. Ni aje? Ongea Kiswahili kwanza nikuelewe.
Sema naweza kuosha vyombo blaza, hata kazi zozote hadi za shambani.
Sawa mwanangu, sikia. Nikupange. Sawa. Wewe mwanangu, yule mshikaji kaelekea wapi kwanza?
Yule jamaa alikuwepo sio muda, nahisi alifuata simu yake chaji.
Sawa, nasikia? Kuna jamaa fulani nitaunganisha naye, sawa? Kesho kazi ipo umepata.
Ndio.
Nitaunganisha naye mshikaji mtaenda, sawa?
Blaza, asante sana blaza.
Wala usijali mwanangu.
Alafu sasa jamaa yule alikuwa anapika pika, sijui utakuwa nani bado hakijaiva kumbe.
Nashukuru blaza.
Subiri, yani hapo mwanangu atakuja mshikaji mtapiga mtoto sasa ni aje?
Ila
Wewe chili hapo hapo sawa?
Hapa hapa.
Kesho asubuhi uhakika. Eh, wewe chili wewe chili pale sawa eh?
lakini
Anakuja mshikaji zaga litembelee huko ndani.
hivi jamaa alikuwa anarekebisha kinaungulia hiki nani?
Haya blaza.
Ah, mmoja jamaa mwenyewe anafeli yule.
Kumbe ameongeza maji kumbe sio mbaya.
Si unajua tena?
Ila amefuata simu yake chaji anakuja.
Ah, uhakika mwanangu. Mwanangu sikia sasa. Itakuwa sio poa kabisa mwanangu.
Blaza.
Wewe mchili humu ndani kwanza.
Humo ndani humo.
Choka mwanangu hapo.
Wewe chili ndani humu hapo.
Anakuja mnaendeleza mpiga chai fresh.
Toka asubuhi nafanya kazi, yani nimechoka hatari.
Tazama ndani.
Brother, kwani hamtishi brother?
Hamna, wewe ingia.
Nimechoka hatari yani.
Naogopa.
Kazi yani.
Wewe ingia usiwe na wasiwasi.
Sasa mwanangu, vipi kule umeshamaliza mwanangu?
Eh, mwanangu.
Kupalia kule.
Kule tayari mwanangu.
Ah, mwanangu mimi mwenyewe.
Kule yani kuna mjamaa mmoja fulani nilimweka mwanangu, sikashindwa kazi.
Ameshindwa yule jamaa.
Eh, alishindwa mwanangu, ndo nikawa natafuta nikamtafuta yule mshikaji. Akaingia pale lakini kazi imeenda fresh. Yule jamaa yuko hakika.
Sasa jamaa, kuna jamaa amenipigia simu sio muda mrefu wakati ule, ngoja mimi niwahi mara moja.
Eh. Ah.
Kesho tutapata majibu.
Okay, poa mwanangu, nashukuru mwanangu kwa kuniletea mfanyakazi kama wewe mwanangu.
Haina noma jamaa.
Kama tunaangalia kama mwema, kesho nitaenda kumuonesha.
Wewe muangalie akiwa mwema tu apige kazi.
Uhakika atapiga mpaka atachoka mwanangu.
Bwana. Haina noma jamaa.
Sawa sawa mwanangu.
Poa poa. Haina.
Mboga zinataka kuungulia. Brother, sasa hivi lakini. Brother.
Una we. Mbona una moto sana?
Na moto tena brother.
Wewe vipi? Unajifanya muuni sana.
Brother, mbona maonezi hayo brother?
Alafu mimi unajua siku ya kwanza ulipokuja hapa mimi nakuchukia kinoma.
Sasa unanichukia nini tena mimi?
Yaani mimi nakuchukia kinoma. Yaani mtu mwingine unapokea wewe sio hizi wewe. Wewe unaweza ukawa mwizi wewe.
Brother, mimi sio mwizi.
Pendi wewe, yaani minywele yako wewe unadhani mimi nakuelewa hapa?
Brother.
Poa. Kwanza huyu mshamba mwenzio yuko wapi?
Sijui ameondoka ameenda wapi.
Ameenda wapi?
Ametoka tu mlangoni, mimi nikaona ametoka, mimi sijajua.
Mtamkuta na yeye. Si mnaniletea mambo ya swaga zenu hizo tantani. Cha kuzibua mimi hapa.
Lakini brother,
Shamba wewe.
sio muonezi hivyo. Hao jamaa wanaonea hao. Mwana kafupi hapo. Kama sado. Sasa ishi munyumba mula mbwenye simu. Ehe. Ende mbakome simu zote zila kila kazi yoka. Haya. Kweli. Moja, mbili, tatu, nne. Haya mahela godi. Yes. Kabisa yani hapa. Yani hapa.
Mwanangu anaiba.
Wameshanichubua sasa. Yani hapa wachubua unawaliza kabisa. Si mimi. Hapa nimewanyosha.
Oi, oi. Ah! Mbona kazi sielewi hivi? Yaani hapa.
Poa. Mbona lia lia nini wewe?
Mwanangu.
Ehe.
Unajua watu tumempokea juzi huyu.
Ah, usiniambie story hizo. Ehe.
Sikia sasa mwanangu. Unajua tumempokea juzi mwanangu. Akanipiga humo ndani mwanangu, simu kulikuwa na pesa humo ndani amepita nazo mwanangu.
Nilikuelekeza lakini ile siku unavyomchukua huyu bwana, nilikwambia angalia na watu unaochukua. Wewe unachukua watu wa ajabu ajabu tu, kisha ona nakulilia hali tu wewe umemshamchukua sasa ona tumepigwa sasa. Utavikuta wapi sasa hivi? Umeshafilisiwa. Jashe, mambo ya ushamba ushamba mimi hapo. Wamekupiga sasa hivi wewe.
Fanyia bwana. Kasha nipiga.
Allah!
Sio mbaya wewe.
Allah!